أيها الإخوة المؤمنون، قال الله تعالى في محكم كتابه التنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا الكيل والميزان بالقسط، لا نكلف نفسا إلا وسعها، وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى، وبعهد الله أوفوا، ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وقال المصطفى الكريم صلى الله عليه وسلم: من اقتطع حق امرئ مؤمن بيمينه فقد أوجب الله عليه النار وحرم عليه الجنة. قالوا: يا رسول الله، أولو كان شيئا يسيرا؟ فأجابهم قائلا: ولو كان قضيبا من أراك. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimekusudia katika Ijumaa ya leo nizungumzie bilikhtisari shadid, yani kwa ufupisho mkubwa, almaddatu allati tataallaq biladl, mada au maudhui inayofungamana na uadilifu. Bila shaka Waislamu, mada hii ni pana mno, kubwa mno, lakini tuchukue maneno ya wanazuoni wanayosema, ma la yudrakul kullu la yutrakul jullu, kisichopatikana chote basi hakiachwi moja kwa moja. Mada hii ni kubwa nzito, kwa sababu wametahiniwa mitume kabla ya sisi. Wa ashaddu nnasi balaan al-anbiya, waliofanyiwa mitihani mikubwa ni manabii na wao wakafuzu. Siku moja Nabii Musa alayhi salam, nadhani sijui kama alikwenda kukoga hivi mtoni kujitia maji, basi kuna watu wakamsingizia au wakamvumishia, wakamwambia kwamba anabusha. Anabusha, nadhani nikisema hivyo mnafahamu ule mshipa ambao pengine unampa mtu shida, hali ya kuwa Nabii Musa hakuwa hivyo. Akasingiziwa sehemu nyingine kwamba kataka kuzini. Mtume wa Mwenyezi Mungu anasingiziwa kwamba anataka kuzini. Basi zile ghadhabu zake zilikuwa kubwa mno, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya akasema, ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adhaw Musa, msiwe kama wale walomuudhi Nabii Musa, fabarra'ahu Allahu mimma qalu. Basi Mwenyezi Mungu akamtakasa kutokana na ule uongo waliomsingizia. Wakana inda Allahi wajiha, Nabii Musa alikuwa mtiifu, alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mcha Mungu mbele ya Mola wake. Min wale katika mitume watano walioitwa min ulul azmi, yumo katika mitume mitano waliopata shida. Kwa hivyo Nabii Musa alikuwa mtukufu. Sasa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walirejea katika vita vinaitwa Ghazwatu al-Hunain, vita vya Hunain. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Hunain aliwapa nani wale muhajirin, aliwapa baadhi ya kama mbuzi, kondoo, ngamia, aliwapa katika vilivyopatikana katika vita. Sasa ikawa Ansar hawakupewa, na asili ya Ansar walipatikana katika wale Ausi na Khazraji. Baada ya Mtume kusuluhisha ugomvi wao, basi ndio wakapatikana Ausi na Khazraji, alafu likaja jina la Ansar, wakapatikana Muhajirin wal Ansar. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia minunguniko, lawama, watu wana madukuduku, wanasema chini kwa chini. Ikabidi amtafute kiongozi wao Saad bin Ubada, amwambie hebu nikusanyie maansar. Walipokusanywa maansar wote, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua awatolee khutba. Khutba hii sitoisema yote, nitaisema japo kwa ufupi. Alisema katika maneno kama haya: ya ma'shara al-ansar, ma qalatun balaghatni ankum wa mujidatun wajadtumuha fi anfusikum, alam atikum dhullalan fahadakumullah wa alatan faaghnakumullah wa a'daan faallafa Allahu baina qulubikum.
Ama tujibunani ya ma'shara al-ansar qalu fakaifa nujibuka lillahi wa lirasulihi amannu wa afdal. Faqala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam amma ana law shi'tum laqultum falasaddaqtum walasaddiqtum ataina mukadhaban fasaddaqnak wa makhdhulan fanasarnak wa alatan faawaynak. Ya ma'shara al-ansar wajadtum fi anfusikum fi lu'a'atin min ad-dunya ta'allaftu biha qauman liyuslimu wa wakaltukum ila islamikum. Ya ma'shara al-ansar law dhahaba an-nasu shi'ban wa salaka al-ansaru shi'ban lasalaktu shi'ba al-ansar. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laula al-hijratu lakuntu imra'an min al-ansar. Wa fi nihayati al-khutbah ar-rasul sallallahu alayhi wasallam da'a lil-ansar faqala Allahumma arhamil ansara wa abna'a al-ansari wa abna'a abna'i al-ansari. Fabaka al-qawmu hatta yakhdalu lihahum wa qalu raduna au radhina bi rasulillahi qasaman wa haddan. Mwisho walikiri maansar kwamba wao ndio wamekosea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika khutba hii, ya maashara al-ansar, enyi kundi la maansar, ma qalatun, dukuduku gani au nukuniko gani, balaghatni ankum, ambalo limenifika mimi kutoka kwenu nyinyi, wa mujidatun, na mambo yaliyokuchomeni katika nafsi zenu, wajadtumuha fi anfusikum, ambazo mmezipata katika nafsi zenu, alam atikum dhullalan fahadakumullahu bi, sijakujieni mimi hali ya kuwa mmepotea, Mwenyezi Mungu akakuongozeni kwa ajili yangu. Waalatan, mlikuwa maskini nyinyi, hamna imani, hamna tauhidi, faaghnakumullah, Mwenyezi Mungu akakutarijisheni akakupeni imani na Uislamu. Wa a'daan, mlikuwa maadui miaka 40 wanapigana wale, faallafa Allahu baina qulubikum, Mwenyezi Mungu akaunganisha baina ya nyoyo zenu. Ama ala tujibunani ya ma'shara al-ansar, hamnijibu enyi maansar? Mtume sallallahu alayhi wasallam anauliza. Basi maansar wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa kaifa nujibuka, vipi tutakujibu? Lillahi wa lirasulihi, Mwenyezi Mungu na mtume wake, amanu wa afdal, mwenye neema zaidi na mbora zaidi. Mtume akamwambia, amma ana, ama mimi, lau shi'tum, kama mtataka nyinyi maansar, la qultu, basi nitasema, wala saddaqtum, nyinyi wenyewe mtasadikisha, wala saddiqtum, na watasadikisha watu wengine ambao hawapo hapa. Akawambia, nyinyi katika nyoyo zenu mnasema ataina mukadhiban mukadhaban, huyu katujia hali ya kuwa mwenye kupingwa, kafukuzwa huko na watu wake wa Maka, kakataliwa. Fasaddaqnahu, sisi tukamsadikisha. Wa makhdhulan, mwenye kudhalilishwa, fanasarnahu, sisi tukamnusuru. Na vile vile waalatan, alikuwa hana kitu, faasainahu, basi sisi tukampa. Sasa Mtume swalla sallam akamalizia akasema, wajadtum fi anfusikum ya ma'shara al-ansar, mmepatwa nyinyi katika nafsi zenu enyi maansar, fi lu'aatin min ad-dunya, kutokana na maslahi madogo ya kidunia, taallaftu biha qauman, ambayo nimewafanyia watu, liyaslimu, ili zithibiti imani zao. Aliwapa jamaa zake wa Maka wale kondoo au mbuzi au ngamia, kwa sababu wale ni abnau sabil, wale tunasema ni wasafiri, wametoka kwao, wameacha wake zao, wameacha kila kitu. Na ushahidi wa haya ndio maana ikaja kufika baadaye hawa maansar imani zao zilivyokuwa kubwa, mtu mwenye wake wawili au watatu aliacha kwa ajili ya ndugu yake Muhajirin ili apate mke asikae vile vile. Kwa hivyo akasema taallaftu biha qauman, nimeyafanyia hii haya kuwafanyia watu, liyuslimu, ili wathibiti katika imani zao, wawakaltukum ila islamikum, nyinyi nikakuachieni na Uislamu wao. Akamwambia ya maashara al-ansar, enyi maansar, laula alhijratu, ingekuwa mimi sikuhama kutoka Maka kwenda Madina. Watu wa lugha siku zote wanasema laula ni harfu listidraki imtanaa anil wujudi, herufi ya kupatisha jambo lakini inaharibu ile jambo, lile jambo halipatikani tena. Falaula alilmu walulamau, ingekuwa hapana elimu na wanazuoni, basi watu wangepotea. Ma urifa rijalu, wasingejulikana wanazuoni. Lakini ikija laula inaharibu Kazi ya mbele. Falaula an kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Nabii Yunus angekuwa hasemi katika tumbo la yule chewa ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, basi angebakia mpaka siku ya kiyama ndani ya tumbo la chewa. Lakini ikisha kuingia laula inabatilisha kazi ya mbele. Falaula alhijratu, ingekuwa mimi sikuhama kutoka Maka kwenda kuja Madina, la kuntum ra'an min al-ansar, basi mimi ningekuwa miongoni mwenu maansar. Yani Mtume swalla sallam alivyowapenda maansar, angesema miongoni mwenu nyinyi ingekuwa mimi maansar. Walau salaka an-nasu shi'ban, na lau watu wangepita njia, wasalaka al-ansaru shi'ban, na maansar wakapita njia nyingine, la salaktu shi'ba al-ansar, basi mimi ningepita njia maansar. Mtume swalla sallam aliwapenda mno maansar, maana katika maneno yao waliosema mwanzo ni maneno ya kusikitisha, lakini ndio walikuwa hawajamfahamu Mtume. Walisema yaghfiru Allahu ar-rasula, Mwenyezi Mungu amsamehe mtume, a'ta lilmuhajirina wa mana'na, kawapa muhajirina katunyima sisi. Walikuwa hawajafahamu nini mtume anafanya, yani kama wanataka kumfanyia kusema mtume hakufanya uadilifu. Sasa illam ya'dil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faman ya'dil, kama hakufanya uadilifu mtume swalla sallam, nani mwingine atafanya uadilifu? Hakuna muadilifu kuliko mtume swalla sallam. Mpaka panasema katika hikma kwamba kullu qasimin dhalimun illa abal qasim, kila mgawaji ni dhalimu isipokuwa baba yake Qasim, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mwisho, kwa kuwahurumia maansari aliwaombea dua, Allahumma arhamil ansara, Mwenyezi Mungu warehemu maansar, wa abnaa al-ansari, na watoto wao maansar, wa abnaa abnai al-ansar, na wajukuu zao maansar. Fabaka alqaumu, basi wale watu wakalia mno, hatta akhdalu lihahum, mpaka ndevu zao zile zikawa chaba chaba zikajaa machozi. Basi mwisho akasema radhina bi rasulillahi, tumeridhia kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, qasaman wa hadhan, huu ugavi wake na alichotoa, kwamba Mtume swalla sallam kafanya uadilifu. Kwa hivyo hapa tunataka kuoneshwa sura ya uadilifu kwa sisi. Mungu anasema walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum. Tuchukulie kiasi tu hicho, hamtoweza kufanya uadilifu baina wake zenu hata kwamba mkikimbilia. Mtume mwenyewe swalla sallam alikuwa anasema Mwenyezi Mungu unaniona uadilifu wangu, lakini alikuwa akimpenda sana mama Aisha radhiallahu anha. Kwa hivyo na sisi inatakiwa tufanye uadilifu wa kiasi ya hali, tusimili. Kwani nini maana ya uadilifu? Al-adl thalathatu ahruf, ni herufi tatu. Al-adlu huwa i'ta'u kullu haqqin haqqahu, ni kuipa kila haki haki yake. Ndio maana ya uadilifu kwa ufupi, kila kitu kinachostahiki basi kipewe haki yake. Na hapa tukitaka kusema yu'rafu al-umuru bil adadi, hujulikanwa mambo kwa kinyume chake. Aksul adli huwa dhulm, kinyume cha uadilifu ni dhulma, na dhulma hii ni mbaya. Dhulma ni mbaya sana, kwamba la tahsabanna Allaha yaghfulu sa'atan, usidhani Mwenyezi Mungu anaghafilika kidogo. Ikiwa mtu anadhulumu kwamba Mwenyezi Mungu anaghafilika, Mwenyezi Mungu haghafiliki, lakini sisi waja kwa sababu tupo katika dunia tunaghafilika. Kwa hivyo uadilifu huu unatakiwa al-adlu baina al-abdi ma'a Allah, uadilifu baina ya mja na Mola wake. Uadilifu baina ya mja na Mola wake ni upi? An ya'buduhu wala yushrikuhu, amwabudu asimshirikishe. Wayuti'u wala wayatiu wala yasih, yani nasema yu'badu wala yushrak, aabudiwe Mwenyezi Mungu asishirikishwe. Yuta'u wala yu'sa, atiiwe asiwe. Yushkaru wala yukfaru, ashukuriwe asikufuriwe. Huo ndio uadilifu, kwamba sisi tumwabudu Mwenyezi Mungu vile ipasavyo na tusimshirikishe. Uadilifu baina ya waja na waja. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ya'murukum bil adli, Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mufanye uadilifu. Wa an ta'dilu baina nnasi, mfanye uadilifu baina ya watu. Au wa idha hakamtum, mnapohukumu, an tahkimu bil adl, mfanye hukumu zenu kwa uadilifu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alqudhatu thalathatun, makadhi ni aina tatu. Qadhiyani fi nnari, makadhi wawili watakwenda motoni. Wa qadhiyun fil janna, kadhi mmoja atakwenda peponi. Wepi wawili atakao kwenda motoni? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema qadhiyun jahilun dhalimun. Wa kwanza ni kadhi aliyokuwa jahili, yani mjinga, alafu dhalim, ni dhalimu. Wathani, kadhi wa pili, qadhiyun alimun jairun, kadhi aliyokuwa ni mwanazuoni lakini jairun, jairun bimaana dhalimun. Wathalithu, kadhi wa tatu, qadhiyun alimun adilun, kadhi atakayekuwa mwanachuoni alafu mwadilifu. Kwa hivyo ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema inna Allaha ma'al qadhi ma lam yajur. Mwenyezi Mungu, maneno ya Mtume haya, Mwenyezi Mungu yuko na kadhi muda wa kwamba hajafanya dhulma. Fa idha jara yaghdhabu Allahu lahu, au kama qala Rasul sallam, anapofanya udhalimu basi Mwenyezi Mungu anamghadhibikia na anajiepusha naye. Na siku zote aladiluna ma'a Allahi fi yadi lyumna, waadilifu watakuwa na Mwenyezi Mungu katika upande wake wa kulia. Wakilta yadaihim fil yamin, mikono yao yote miwili itakuwa kuliani kwa Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu anawapenda watu hawa. Kwa hivyo inatakiwa tufanye uadilifu kiasi tuwezavyo. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran fadhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami falmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa ainu Allahi lam tanami. La tadhlimanna, usifanye wingi wa kudhulumu, idha ma kunta muqtadiran, ikiwa una uwezo. Fadhulmu, siku zote dhulma, yarji'u uqbahu ila nadami, hurejea mateso yake au mwisho wake katika majuto. Tanamu ainaka, wewe unalala wewe mwenyewe, ametajwa macho lakini wewe mwenyewe adhikru biljuz'i wal iradatu lkullu. Tanamu ainaka, wewe unalala. Walmadhlumu muntabihun, aliyedhulumiwa yuko hadhir. Yad'u alaika, anakuombea dua dhidi yako wewe. Wa ainu llahi lam tanami, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halali. Qala al-Mustafa al-Karim sallallahu alayhi wasallam, man iqtata'a haqqa mri'in muslimin biyamini, atakayedhulumu haki ya Muislam kwa mkono wake wa kulia, faqad aujaba Allahu alayhi an-nara, Mwenyezi Mungu anamwajibishia moto, anamlazimishia moto. Wa harrama alayhi aljanna, anamharamishia pepo. Qalu ya Rasul Allah, masahaba wakasema ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, awalau kana shay'an yasira, japo ikiwa kitu chepesi. Akawajibu walau kana qadhiban min arak, japo kuwa ule mswaki mwembamba wa mti wa arak, mswaki mwembamba ule ujiti mwembamba wa mswaki wa arak, ukimdhulumu mtu kiasi kile tu au walau bishiqqi tamra, japo kwa nusu ya koko ya tende, basi wewe unawajibishiwa moto. Kwa hivyo tujitahidini sana, kwa sababu